Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso ameonesha kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi wa miji 28 unaotekelezwa katika wilaya wa Wanging'ombe na Makambako mkoani Njombe. Akizungumza katika ziara yake ya kikazi katika maeneo hayo leo tarehe 22 Julai 2025, Mheshimiwa Aweso amebaini mapungufu mbalimbali hasa upande wa mkandarasi ikiwemo kucheleweshwa mradi na kuwepo kwa msimamizi asiyekuwa na sifa za kusimamia mradi huo.
Una professional gani?
Engineer.
Eh?
Engineer.
Engineer level gani?
Bachelor.
Eh?
Degree.
Hii kazi umepewa uijui kazi yako?
Naijua.
Sasa mbona nakuuliza maswali unajiuma?
Samahani ndugu yangu, wewe ni engineer? Sema tu ukweli wako sasa.
No, he is not technical person, madam. Sir.
Kwa nini unatudanganya? Wewe ni nani kwenye mradi?
Msimamizi wa katika hii project yako.
Ni nani kwenye huu mradi?
Ni supervisor.
Si unasema kwamba wewe ni engineer wakati si engineer. Sasa watu kama hawa watafanya kazi gani? Sasa kama watakuja viongozi wanawauliza wanadanganya namna hivi. Eh? Si engineer, hana hiyo taaluma, unaongea hivi anadanganya uongo, nimesoma sijui wapi. Haiwezekani, hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Kiongozi wako yuko wapi? Wa kampuni?
Yuko Dar es Salaam.
Mimi nadhani KM, kwa sababu tupo kwenye hii ziara, au watu wake viongozi popote tulipo watufuate, tuzungumze nao. Tuwe serious kwenye kazi. Wanaotaka kufanya kazi wafanye kazi. Huyu aondolewe hapa. Aondoke mara moja.
Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Hapo. Hivi yuko wapi?
Anatembea.
Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika. Hizo ni sanaa.
Nikuombe sana Katibu Mkuu. Tuna maeneo mengi ya utekelezaji, la ukifika maeneo mengine wapo 80%, wapo 70%. Naomba nguvu iwekezwe hapa. Mkuu wa mkoa mimi sina mashaka kabisa. Ndio maana sitaki kutoa maelekezo yote kwa sababu hiyo kazi unaiweza na ndo waziri sasa hapa wa maji leo. Yeyote akijichanganya wewe ruka naye. Sisi tutabariki tu. Lazima tuende hivyo, tutafanyaje sasa? Sisi tunachotaka mambo yaende, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Ingekuwa changamoto angesema fedha, tungesema basi acha tu, lakini fedha zipo, kwa nini watu wafanye kazi? Kwa hiyo wanaotaka kufanya kazi tutawapa ushirikiano. Kwa watu ambao hawako tayari kufanya kazi hatutokubali, tutachukua hatua.